Kutoka Mombasa tunaelekea Wajir ambako gavana wa Wajir Ahmed Abdullah ametoa wito kwa serikali kuu iwasaidie wakazi walioathiriwa na mafuriko yanayoshuhudiwa humu nchini. Hayo yanajiri huku serikali ya kaunti hiyo ikishirikiana na kikosi cha ulinzi cha Kenya pamoja na shirika la Msalaba Mwekundu zikianza kupeleka kwa ndege bidhaa muhimu katika kaunti ndogo 6 zilizoathirika.
Ingia katika eneo la Dadajabula, eneo bunge la Wajir Kusini, wakati wa kutoa msaada wa chakula na bidhaa nyingine kwa familia 200 zilizoathirika kutokana na mafuriko hayo, Gavana Abdullah alisema wako katika hali ya tahadhari ili kuzuia msambao wa magonjwa yanayosababishwa na maji machafu.
Which at times like this then get washed away and the water gets to mix with the fecal sludge. And that's a recipe for chaos. So we are trying to prevent waterborne diseases.
Gavana huyo amesema kuna changamoto katika kusafirisha bidhaa muhimu kwani barabara zimeharibiwa na mafuriko huku watu wakilazimika kuhama makwao.
40 settlements that are flooded and cut off with no road access.
Kwingineko, takriban wakazi 3,000 wameachwa bila makao kutokana na mafuriko katika kaunti ya Isiolo, huku familia 10,000 zikiathirika zaidi na mafuriko hayo. Gavana wa kaunti hiyo Abdi Ibrahim Guyo, wakati wa kuzindua msafara wa malori ya kupeleka misaada ya kibinadamu, alisema wanategemea takwimu kutoka shirika la Msalaba Mwekundu humo nchini ili kuzisaidia familia zilizoathirika.
Pia tunajua iko sehemu zingine kwa hii kaunti chakula haiwezi fika kwa sababu barabara zimeshakatwa kabisa, hatuwezi fikia huko. Tutashirikiana na serikali kuu kupitia KDF tuhakikishe chakula imewezwa kutolewa na ndege ya serikali ikafikishiwa wananchi, ndio wananchi wasiweze kufa kwa sababu ya hii janga la mafuriko.
Wale walioachwa bila makao kutokana na mafuriko hayo wanapewa hema, dawa, vyombo vya jikoni pamoja na chakula ili kujikimu kwa muda wa mwezi mmoja. Sarafina Robi, Dira ya Magwiji.